Neno la Mungu aliko mbali nawe. Nataka kama tumesimama hivyo, ndugu yangu anisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 12 hadi 14. Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 12 hadi 14.
Nasema hivi:
Thank you, Jesus.
si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni?
Anzia hapo juu, anzia hapo juu, hiyo mstari ya 11.
11. Kwa maana maagizo haya na kuagiza leo
Kwa maana maagizo haya ninayokuagiza leo
si mazito mno kwako,
sio mazito mno kwako,
wala si mbali.
wala si mbali,
Si mbinguni
sio mbinguni,
hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee,
hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee hayo maagizo,
aje atuambie tusikie,
aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya.
tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari,
Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme
hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari
ni nani atakayetuvukia bahari
akatuletee,
akatuletee,
aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya.
aje atuambie, aha, tupate kuyafanya.
Lakini neno li karibu nawe sana,
Lakini neno lingali, rudia tena hapo.
lakini neno li karibu nawe sana,
Lakini neno li karibu nawe sana,
li katika kinywa chako
li katika kinywa chako na moyo wako ukapate kulifanya.
na moyo wako upate kulifanya.
Rudia hiyo basi, hiyo 14. Lakini neno, hiyo ni Kumbukumbu la Torati 30:14.
Lakini neno li karibu nawe sana,
Lakini neno li karibu nawe sana,
lakini neno li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Thank you, Jesus. Sema neno li karibu nami sana, moyoni mwangu na kinywani changu nipate kulifanya.
Neno li karibu nami sana, moyoni mwangu na kinywani mwangu nipate kulifanya.
Sema neno haliko mbali nami, liko karibu nami sana, moyoni mwangu na kinywani mwangu nipate kulifanya.
Neno haliko mbali nami, li karibu nami sana, moyoni mwangu na kinywani mwangu nipate kulifanya.
Amini hayo maneno tumeyasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amini hayo maneno tumeyasoma katika jina la Yesu. Mpendwa, neno la Mungu haliko mbali nawe vile unavyofikiria. Umekubalika mbele za Bwana kama mtoto wake. Yale unayofikiria kuhusu Mungu yana uzima ndani yake. Yale unayowaza kuhusu Mungu yako na uzima ndani yake. Wacha kujishuku kana kwamba haujafika bado. Chochote unachofanya kumpa Mungu utukufu ndiyo mapenzi yake. Chochote ambacho unafanya unasema kumpa Bwana sifa ndicho mapenzi yake. Wacha kujidharau tena. Neno la Mungu haliko mbali sana. Utumane useme ni nani ataenda mbinguni kutuletea tupate kulitenda, ama ni nani ataenda ng'ambo ya mto atuletee tupate kufanya maagizo yake. Bali neno la Bwana limo ndani ya roho yako, karibu sana, ndani ya roho yako na ndani ya kinywa chako upate kulitenda. Asante Yesu, asante Yesu. Mshukuru Bwana kwa sababu neno lake limo ndani yako. Thank you, Abba Father. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante kwa sababu neno lako limo ndani ya moyo wangu. Hilo neno likadhihirike, hilo neno likawe wazi, likadhihirike, lisiwe kwenye kitabu, liwe katika moyo wangu. Neno la Mungu lisiwe kwenye kitabu, liwe katika moyo wangu.
Na likiwa katika moyo wangu nikalitende, nikaliseme, neno lile nitakalosema litafanyika kwa jina la Yesu. Maombi yale nitaomba yatasikizwa katika jina la Yesu. Kila nitakachosema kitafanyika katika jina la Yesu. Maagizo ya roho yangu siyo yangu, ni ya Mungu. Maagizo ya moyo wangu siyo yangu, ni ya Mungu. Yamo ndani ya roho yangu na katika ulimi wangu. Nitatamka uzima katika jina la Yesu. Nitatamka uzima katika jina la Yesu. Watu wengi wamekufa moyo, maana wanaona wakiomba Mungu hasikii. Lakini nimekuja kukutia moyo mchana wa leo. Neno la Mungu haliko mbali sana nawe. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 30:14. Liko ndani ya moyo wako na katika mdomo wako. Vile utakavyosema ndivyo utakavyokuwa. Amini jina la Yesu. Amini neno ambalo ni la uzima usio na mwisho. Haleluya, haleluya. Baba, dhihirisha neno lako ndani ya watoto wako. Wacha waamini haya tuliyosoma ni kweli. Hauko mbali nao. Hakuna mtu atakayeenda mbinguni awaletee wewe, bali ndani ya mioyo yao wamebeba uzima, ndani ya ndimi zao wamebeba uhai. Neno lako lifanye kazi ndani ya mioyo yao, in the mighty name of Jesus. Na chochote watakachoomba kitakuwa sawa na vile walivyouliza katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Ninaomba tufunguliwe kila mmoja wetu tupate kuamini hayo maneno tumesoma. Mungu si mwanadamu apate kutudanganya. Vile amesema kwa hayo maandiko ndivyo ilivyo. Usiwahi kuogopa tena katika jina la Yesu. Kemea roho ya uoga ndani ya roho yako in the mighty name of Jesus. Kemea roho ya uoga ndani ya moyo wako in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kemea roho ya uoga ndani ya moyo wako in the mighty name of Jesus. Hatujapewa roho ya uoga, tumepewa roho ya ujasiri na ya upendo na akili zilizo sawa mbele za Bwana. Kemea kila kinachokuambia hauwezi. Kemea kile ambacho kinakuambia hauwezi, kile ambacho kinasema wewe uko chini, kile kinachosema hujafika bado, kile kinachosema umechelewa kutenda, kile kinachosema wewe ni mtenda dhambi bado. Kemea roho ya kukurudisha nyuma. Wewe ni mtoto upendwaye sana, na Roho wa Mungu yuko ndani yako, uliyepewa na Mungu aishie. Kemea kila roho ya uoga, kataa kila roho ya uoga. Haujapewa roho ya uoga, umepewa roho ya ujasiri katika Kristo Yesu. Umepewa roho ya ujasiri katika Kristo Yesu. Umepewa roho ya ujasiri katika Kristo Yesu. Tumejaliwa roho ya ujasiri katika jina la Yesu. Tumepewa roho ya ujasiri katika Kristo Yesu. Hakuna aliye katikati yetu aliye mwoga, in the mighty name of Jesus. Ewe kikwazo cha uoga, tunakuinukia right now. Roho mchafu wa uoga, ewe roho mchafu wa hofu ndani ya watu wa Mungu, tunakukemea right now kwa neno la Mungu na kwa damu ya mwana kondoo, ukapate kuharibiwa right now in the mighty name of Jesus. Wasichana walio mahali hapa, wasichana walio mahali hapa, ninawaombea mkapate roho ya ujasiri. Pateni roho ya ujasiri, peweni roho ya ujasiri, mukanene neno la Bwana na ujasiri, mukashuhudie kuhusu Yesu na ujasiri, mukasimame katika imani na ujasiri. Vijana mlio mahali hapa, mukapewe roho ya ujasiri, msiogope mtu yeyote, msiogope hali yoyote, msiogope mazingira yoyote. Hakuna jina lililoinuliwa kuliko jina la Yesu. Mpewe roho ya ujasiri. Wazee wenzangu, tuko mahali hapa, tupewe roho ya ujasiri, tupewe roho ya kusimama imara, tusimame imara katika Bwana, tusimame imara katika Bwana, in the mighty name of the Lord Jesus.
Akina mama mko mahali hapa, mkapate roho ya ujasiri, peweni roho ya kusimama imara, mukavunje vunje kazi zote za maovu, mukasimamishe yaliyo mema in the mighty name of Jesus. Watoto wa Bwana walio wadogo katikati yetu wapewe roho ya ujasiri iliyokuwa ndani ya Yusufu yule wa zamani aliyekuwa mcha Mungu. Mshukuru Bwana maana anatenda. Mshukuru Bwana maana anatenda. Mshukuru Bwana maana anatenda. Mshukuru Bwana maana anatenda katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu usinyamaze mbele ya Bwana, mwambie Bwana asante kwa kinywa chako. Mshukuru Bwana maana anatenda. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Wewe ni Mungu wangu, Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wangu, Mungu unayeweza.
Ni
Sema wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
unaye kwa kila jambo.
Wewe ni Mungu
Kuhusu sadaka ya maombi. Sema sadaka ya maombi. Sisikii sauti yetu. Sadaka ya maombi. Sema sadaka ya maombi. Bwana asifiwe. Kuna siku niliwafundisha kuna sadaka mbili bali na hii ya choro huwa tunatoa ya bahasha, ya matoleo ya bahasha, bahasha hizi ambayo inatenda kazi kwa mtu ambaye yote, whether una pesa ya kuweka kwa bahasha ama hauna. Amen. Maana ufalme wa Mungu si wa kula na kunywa peke yake, bali katika haki na amani na furaha ya Roho. Nakumbuka hiyo Warumi 14:17. Si mnakumbuka hiyo? Ufalme wa Mungu kuna mambo mengi sana yamejificha ndani yake, na the more tutakuwa deep kwa mambo ya Mungu, the more you shall enjoy the life in Christ. The more we are shallow in the things of the Spirit, the more we shall be bored. Tutaboeka, sababu unakuwa kama mtoto anayeogelea katika kidimbwi cha maji yaliyo juu tu. So kuna utamu uliopo katika kumjua Mungu na siri za ufalme wa Mungu. Roho wa Mungu ametufundisha tangu mwaka huu ulipoanza kwamba sisi tuliookolewa tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, ila wale wasioamini hufundishwa na husemezwa na mifano migumu wasipate kuelewa, wakafunguka macho ama wakafunguka masikio wapate kuokoka ama kubadilika. Lakini sisi tumejaliwa siri za ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Amen. Now, nataka tu ninene kidogo kuhusu, tuliwahi nena kuhusu matoleo mawili. If there may be somebody can remember Hebrews chapter 3 verse 15. Hebrews chapter 3 verse 15. If somebody can remember that, somebody can remember Hebrews chapter 3 verse 15. Please open that Hebrews chapter 3 verse 15. Kuna matoleo mawili Roho wa Mungu alifundisha hapa, zaidi ya matoleo ya sadaka ya pesa na mfuko. Na kama tutakubali tutii lile neno, litafanya kazi ndani ya mioyo yetu. Please read that Hebrews chapter 3 verse 14 and 15.
Waebrania 3 mstari wa 14 nasema, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenwapo, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
Okay. Endelea tu kusoma.
Maana ni akina nani walioikasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliyechukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliyowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi?
Okay, asante. Fikisha kwanza hapo. Si haya yote tunakumbuka tuliyosoma kwa kina sana.
Naam.
Kuna mstari nilifundisha bali na hayo ndugu Francis anayosoma, nilikuwa nadhani kuna mmoja atakayokumbuka, maana tulisema tukasema kwa kutenda mema. Do you remember kwa kutenda mema? Mnakumbuka kitu kama hiyo tukisoma na nini ingine?
Naam.
Kwa kutenda mema na Where was that version of the Bible?
Shirikiano.
Where was that? Brethren, Kwa kutenda mema na kushirikiana. Hizo ndizo sadaka zinazompendeza Mungu. Do you remember that? My people, do you recall? Kwa kutenda mema na hizo ndizo sadaka zinazo.
Shirikiana mpendeza Mungu.
Where was that scripture found? Because that is very profound as we are reading. That is what I was aiming at. Maana imekuja kama nina share katika maombi. Please let us look where we read. Alafu tutaongeza zingine mbili, sadaka ambazo zinasaidia Mungu. After getting it, maana ni kama tumesahau sisi wote, let us ask the Holy Spirit to make us never forget where that scripture is.
Ibrania 13:16.
13:16. Rudia Waibrania 13, tusome wote, tuseme Waibrania 13
Waibrania 13
na mstari wa 16.
na mstari wa 16.
Tuseme sisi wote ndio tukumbuke. Tuseme Waibrania 13
Waibrania 13
na mstari wa 16.
na mstari wa 16.
You see, one good thing katika kustudy neno la Mungu, when you make a mistake, kama vile tumefanya, when you repeat, you can never now forget again. Okay? Waibrania 13 mstari wa 16.
16.
Please store it in your heart. Iweke katika akiba ya roho yako. Maana niliposoma hii mstari niliona watu roho zao zilibubujika sana sana wakati huo. I remember when we read this, roho za watu zilibubujika sana. Now read hiyo 16.
Nasema hivi: lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana,
Aha. Msisahau kutenda mema na kushirikiana,
maana sadaka kama hizo
maana sadaka kama hizo
ndizo zimpendezazo Mungu.
ndizo zimpendezazo Mungu. Haleluya.
Amen.
Underline. Kama Bible ni yako, wewe chukua kalamu underline. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, kutenda mema na kushirikiana. Sema kutenda mema na kushirikiana,
Kutenda mema na kushirikiana,
maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu.
maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu.
Kutenda mema, kutenda yaliyo mema, sio ni simple kukumbuka, na kushirikiana kama vile sasa tunashirikiana.
Yes.
Sadaka hii kutenda mema ni sadaka bali na bahasha, tulisema hivyo, kutenda mema, just to do good, just to do good. Na hakuna mtu asiyejua kutenda mema, kutenda mema. Na hiyo vile tuko sasa tunashirikiana, tuchukue mzigo wa yule mwingine, tubebeane mizigo na tupendane, na tukiona aliye mnyonge tumuinue, tukiona aliye chini tumshike mkono. Ndio kushirikiana, kutiana moyo katika himizo la neno la Mungu ndio kushirikiana. Kuomba pamoja kama vile tumekuja kuomba pamoja ni kushirikiana. Kuimba wimbo wa sifa mbele za Bwana na kumwimbia tenzi za rohoni ni kushirikiana. Kuabudu pamoja ni kushirikiana. Kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizo mbili ndizo zimpendezazo Bwana, bali na matoleo ya bahasha na fungu la kumi. Haleluya. So hakuna mtu awezaye kusema mimi pastor nimetoa lakini bahati mbaya sijajaliwa. Pastor nimetaka kujitolea kazi ya Mungu lakini bahati mbaya sina kibarua. Tenda mema, Hebrews chapter 13 verse 16. Tenda mema na shirikiana na wapendwa wengine. Hizo sadaka mbili zinapendeza Mungu. Now, sadaka nyingine moja ambayo si pesa na sio kondoo wala mbuzi. Waibrania 5 mstari wa 7. Waibrania 5 mstari wa 7.
Waibrania 5 mstari wa 7.
Soma mstari wa kwanza. Ukishasoma mstari wa kwanza uende mstari wa 7, ndio tulinganishe haya mambo mawili. Atakapokuwa nasoma mstari wa kwanza, utaona makuhani wa zamani walitoa dhabihu ya wanyama. Walitoa dhabihu ya wanyama. Hawakuwa watu wa maombi. Katika Torati hakukuwa na maombi sana. Mmoja aliomba kwa niaba ya wengine wote. So walitoa dhabihu ama sadaka ya wanyama, kondoo na mbuzi na mafahali. Lakini katika Agano Jipya, Bwana Yesu kuliko atoe mbuzi na kondoo na fahali, anatoa dua na maombi kama sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasisitiza hivyo kabla hajasoma, ili kanisa hili tuwe kanisa ambalo sadaka tunayotoa bali na kutenda mema na kushirikiana, hiyo Waibrania 13:16, maombi iwe sadaka tunayoweza sisi wote kutoa kwa unono. Maombi iwe sadaka tunayoweza sisi wote kutoa, mkubwa na mdogo, kwa unono, kwa moyo uliotaka kutoa. Maana maombi yanaweza tolewa kama manukato yanayonukia vizuri mbele ya Bwana aishiwe. Haleluya. Are we together, children of God? Maombi yanaweza tolewa kama nini? Please, mtu mmoja amenisikia. Maombi yanaweza tolewa kama nini? Eh? Siwasikii watoto wa Mungu. Yanaweza tolewa kama nini? Ya manukato mbele za Mungu. Never say in your heart, I cannot go to that place, maana sina sadaka. I cannot go to that worship, maana sina kitu. Nina siwezi fanya hivi maana no. Kwa kutenda mema na kushirikiana ni sadaka zinazompendeza Mungu. Waibrania 13:16. Sasa tusomee hiyo Hebrews 5:1. 5:1.
Nasema hivi: maana kila kuhani mkuu
Aha. Maana kila kuhani mkuu
aliyetwaliwa katika wanadamu
aliyetwaliwa katika wanadamu
amewekwa kwa ajili ya wanadamu
amewekwa kwa ajili ya wanadamu
katika mambo ya mhusuyo Mungu,
katika mambo ya kuhusuyo Mungu.
ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Haleluya.
Amen.
Kila kuhani amewekwa na Mungu kwa ajili ya wanadamu ili atoe matoleo ya dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kila kuhani wa taratibu ya Musa na Torati aliwekwa ili aletewe mbuzi, aletewe kondoo, aletewe mafahali wale madume, atoe matoleo hayo kama sadaka kwa ajili ya dhambi. Katika Torati kila kuhani amewekwa kutoa matoleo kwa sababu ya dhambi. Leo hii hakuna kuhani anayepokea matoleo ya pesa ama kwa kutenda mema na kujitolea ili funike watu dhambi zao. No, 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 no. Kwa sababu toleo la dhambi lilitolewa na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo mara moja tu. So let us compare hiyo verse 1 kwamba kila kuhani, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya kuhusuyo Mungu, ili atoe matoleo ya dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kazi ya kuhani ni kutoa dhabihu kwa ajili ya nini? Now let us go to Jesus, verse 7.
Mstari wa 7.
Aha.
Yeye siku hizo za mwili wake
Yeye Yesu siku hizo alipokuwa katika mwili wake kama jinsi tulivyo,
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
alimtolea nini? Unasikia Yesu alitoa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Alimtolea yule awezaye kumwokoa katika mauti, alimtolea nini?
Maombi na dua pamoja na kulia sana kwa machozi.
Maombi na dua Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Sema maombi.
Maombi.
Sema alimtolea Mungu.
Alimtolea Mungu.
Sema Yesu alimtolea Mungu maombi na dua.
Yesu alimtolea Mungu maombi Na dua.
Dua ni nini? Kuombea wengine. Okay?
Naam.
Ku intercede for others. Alimtolea Mungu maombi na dua. Katika hali gani alitoa maombi yake mwenyewe na dua kwa wenzake? Kwa machozi, kwa kulia sana. Sema kwa kulia sana na machozi.
Kwa kulia sana Na machozi.
Nasikia vile Yesu alikuwa anaomba. Watoto wa Mungu, sadaka ya Yesu ya maombi haikuwa sadaka ya kucheka ama kuangalia mwingine anafanya nini. Kuna wakati Yesu akiwa katika bustani ya Getsemani, akiwa na wale mitume watatu, Petro, Yakobo na Yohana, akawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Yeye akawaacha akaenda mahali pa mbele kidogo, mahali pa kurusha mawe umbali, akaanza kuomba akiugua, kwa sababu wakati wake wa kutukuka pale na kuinuliwa msalabani na karibia. Alipoangalia, aliporudi nyuma kuangalia wale wanafunzi, akapata wanalala. Akawauliza, hamngelipata angalau kuomba angalau sali moja? Akarudi tena mara ya pili, akaendelea na maombi, akiomba si kwa sababu anaombea chakula, nyumba kufungwa, unga, mahitaji yetu tunakuwa nayo, kwa sababu anaomba nini? Anaomba dua kwa yule awezaye kumwokoa kwa kifo ya msalaba. Anamimina roho yake kwa yule awezaye kumwokoa kwa kifo ya msalaba. Kwa sababu gani? Alivaa mwili wa kuhisi huzuni, alivaa mwili wa kuhisi uchungu, alivaa mwili wa kuhisi maumivu, kama jinsi wewe na mimi sisi kuhisi shida ya moyo na maumivu na huzuni. Yesu alikuwa amevaa mwili kama sisi kabisa, ila hakuweza kutenda dhambi kwa sababu hakuzaliwa katika mbegu itendayo dhambi. Lakini kama mwanadamu akiwa pale Getsemani, alimimina roho yake yote, na sio Getsemani tu, alimtolea Mungu dua, maombi, alimtolea Mungu maombi na dua kwa machozi mengi na kilio kingi. Nataka uzingatie hizo. Alimimina roho yake yote kwa kilio kingi na machozi mengi. So alipopata wale wanafunzi wamelala mara ya pili, mara ya tatu alipowaendea akapata wamelala, akawaambia amkeni tu, kwa sababu time yangu imefika, askari wanakuja kunishika, amkeni tu. Nao kumtolea Mungu sadaka ya dua na maombi ni jambo la mtu kujiamulia mwenyewe. Sasa umejua kwamba maombi inaweza tolewa kama sadaka. Ukimimina roho yako mbele ya Bwana kama jinsi mkubwa wetu, Mwokozi wetu, kinara wetu na kiongozi wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo alivyomimina roho yake mbele za Bwana. Sasa twajua mtu anayemimina roho yake mbele za Bwana sio maombi tu anaomba, anatoa sadaka ya dua na maombi mbele za Bwana, si tu time ya kuomba. Haleluya! Tunapoelekezwa na viongozi wa praise and worship kwenda mbele za Bwana, sio program ya kanisa tunatimiza tu ndio tumalize tuanze kuimba. Hapana, kila mtu anatoa dua zaidi ya inaweza tolewa kwa hii kikapu. Maombi ya mwenye haki ni marhamu ama manukato yaliyo na harufu nzuri mbele za Bwana, na inahitaji unapoomba usiangalie fulani kaomba, fulani kapiga magoti, fulani kasimama, Fulani anatazama watu wakiomba, wewe enda mbele za Bwana, jitume kama ni sadaka. Mwingine hana, usitake kujua. Wewe kile ambacho uko nacho kipeane kwa Bwana 100 juu ya 100. Haleluya. Inapofika sadaka ya dua, mimi hapo sitakangi mchezo, maana naweza kosa shilingi 1,000 ya kikapu, naweza kosa shilingi 100,100 ama milioni 1, lakini sitakosa dua ya maombi, dua na maombi. Na ninamwambia Bwana, nipe aina yako mfalme, kwa kilio na machozi mengi. Why are you crying? Kwa nini iwe kwa machozi mengi? Sio kwa sababu ya kuhuzunikia dhambi uliyo nayo, ila kwa sababu ya kupima upendo wa Mungu anaokupenda nao. Inashinda mawazo yako na maneno ya kusema. Bwana Yesu akasema katika ile Yohana ile 15 mstari wa 9, kama vile Baba anipendavyo mimi, nami pia nawapenda vile vile. Kama vile Baba anavyonipenda mimi, Baba wangu anavyonipenda mimi, nami Yesu nawapenda the same, the same, the same, the same level. Haijapungua. Kaeni katika hilo pendo langu. So my brothers and sisters in the Lord, ili tuchukue hii tabia iko na Yesu, ati yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikizwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Bwana Yesu alisikizwa maombi, kama tulivyosema siku nyingine, sio tu kwa sababu ya kuwa mtoto wa Mungu ama mwana wa Mungu, bali kwa kuwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Sema mcha Mungu. Nao mtu kuwa mcha Mungu ni zaidi ya kuwa na ibada kanisani. Kile kilifanya Yesu awe akiingia kwa maombi, anaomba maombi na dua kuombea watu na machozi na kilio kingi, kwa sababu ya huyo aliyemtuma na awezaye kumtoa katika msalaba, ni kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Roho ya ucha Mungu ilimfuata Yesu popote alikoenda. Roho ya ucha Mungu si church. Na ndio ninaambia Bwana, niondolee hii kasumba ya church. Unaona hii vile tumekaa, niondolee hiyo mambo ya church, iwe zaidi ya church. Hii wiki nimesikia Mungu akinizungumzia mambo mazito sana kuhusu kitu ambacho kinaangusha kanisa na watoto wa Mungu ni uweza wa watoto wa Mungu kufanya maamuzi ya roho yao na kuamua. Yeah. Kitu kinachosumbua kanisa la Bwana sio kusifu na kuabudu. Watu wanasifu na kuabudu na wanajiachilia, lakini kuamua waishi hiyo maisha sasa, hapo ndipo mchezo iko. Haleluya. Unaona, kuamua kama vile Luka 15:17 mwana mpotevu aliamua mpaka ikaandikwa kwa Biblia ati alipofika katika utimamu wa akili zake, baada ya amekaa na mapesa mingi ameharibu na wanawake na pombe na anasa, na amebaki kupata kazi ya kulisha manguruwe, na anakula mabakio ya watu ya hoteli, zile watu wamebakisha hoteli mabakio yanakula. Akafika Luka 15:17, alipofika katika utimamu wa akili yake akaamua akasema, ni watu wangapi wafanyakazi wa baba yangu wanakula na wanabakisha, nami nahangaika hapa. Verse 18 nasema, nitarudi kwa baba yangu niseme, nimekukosea mbinguni, wewe na mbinguni. Hiyo kuamua mpaka ikaandikwa kwa Biblia, tunaisoma kila siku kila siku. Brethren, the challenge of a believer is to decide. It's not even coming to church, no.
It's not even coming singing, no. It's not even praising the Lord, no. It's to decide to live for Jesus. That is the biggest battle of a believer, deciding. Sitajifundisha hiyo mambo in depth, but hiyo kitu imenisumbua hii. Nilikuwa na meditate neno la Mungu, nikasikia if you can decide my child, kama unaamua, uamue, uamue kabisa, uamue bila kuangalia nyuma, ama ni nani anakuunga mkono, ama ni nani asiyekuunga mkono, nitakutumia kwa njia kubwa sana. Ambia watu wangu, mabishano makuu ya shetani ni maamuzi ya roho zao kuamua. Ile kusema hata nikikataza nisite jina la Yesu nitaendelea kusema. Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Akapiga kelele, akamwambia mzee, unachoma, please, unachoma hii kelele, please nyamaza. Yesu mwana wa Mungu nihurumie. Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Maana alifika mahali sasa ni I have decided, nimechoka na hiyo, nimechoka. Watu wa Mungu wajapochoka na kuishi maisha ya kawaida katika maisha ya dunia hii, wataishi kuwa Wakristo wa kawaida. Hawana impact, hawafanyi mtu asikie kuokoka, hawana mvuto, hawana nuru inatembea ndani yao. Maana wanampenda Mungu ndio, lakini hawajawahi amua, this is my route, ili kufuata hivi, nipendwe, nidharauliwe, nibaki peke yangu, this is my route. Hapo ndipo mchezo wa shetani iko. Mzee yule aliimba, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi, sita. Nilisikia stori yake, ukisikia ndiye atunge hiyo wimbo, ni mzee alihangaika sana na maisha ya kung'ang'ana na mambo ya kiroho sana, ndiye aimbe atunge hiyo wimbo. Bwana asifiwe. Mwingine akasema, nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje, sitarudi nyuma. E Mwokozi Yesu nishike mkono, E Mwokozi Yesu nishike mkono, na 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 na, katika safari. Yani Bwana anataka tutoe sadaka ya maombi na dua katika uamuzi wa roho zetu. Leave alone, chondo ni sawa. Chondo watu watatoa sadaka juu yako, bahasha, fungu la kumi, matoleo ya shukrani, lakini mtu anaweza toa hii bahasha hapa imejaa marundiko ya pesa, lakini roho yake ijaamua. Unajua hivyo? Na mwingine anatumana, anatumia pasta, pasta pokea kitu, pasta nasikia tu M-Pesa, na ile mgurumo kubwa ya M-Pesa anaangalia ta ta ta, maana wow. Lakini si atafurahia mtu wa Mungu, basi mwenye alituma hajawahi amua, hajawahi amua. Hiyo kitu hata haikuangi ndani yake. Haleluya, hajawahi. Ndio Bwana akasema matoleo na sadaka hata sikupenda. Waibrania 10 mstari wa 6, matoleo ya kuteketeza na masadaka mimi sikufurahia, lakini nimetoa mwili kwa sababu yako. Katika ukuu, katika chuo chote kimeandikwa maneno yangu, asema Bwana. So Pastor, unasema tusitoe? Sijasema hivyo, sababu kanisa la Bwana si lazima tujenge. Yes, sijasema hivyo, lakini nasema kabla hata tujatoa, maana tutatoa. Roho yako anahitaji kuliko bahasha yako. Roho yako anatamani unapoenda mbele za Bwana, Sadaka ya kuteketeza. Mwili wako utoe kama sadaka ya kuteketeza. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Soma hiyo. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Hii ni sadaka ingine tena.
Warumi 12.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Nasema hivi: Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Yes. Basi ndugu zangu, yaani nawapembeleza sana, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Oh, miili yetu iwe dhabihu iliyo hai.
Iliyo hai.
Sema mwili wangu ni dhabihu.
Mwili wangu Ni dhabihu.
Sema mwili wangu, Wewe jizungumzie, sema mwili wangu wewe ni dhabihu iliyo hai mbele za Bwana.
Mwili wangu.
Sinaona kama hujatoa sadaka tayari kuna sadaka kama nne tumezijua kabla hujashika hata sadaka ya bahasha. Amen. Ilianza ile hiyo Waibrania 13:16 kwa kutenda mema na kushirikiana ni sadaka zinazompendeza Mungu. Hizo mbili ni sadaka. Haya, tumeingia katika Waibrania 5 mstari wa 7. Kwa maombi na dua nyingi, kwa maombi na dua zilizoandamana na kilio na machozi mengi, alimtolea Mungu. Yesu alipokuwa katika mwili huu alimtolea Mungu dua na maombi kwa kilio kingi na machozi, naye Mungu alimsikia kwa kuwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu, kwa hivyo alisikizwa kwa sababu ni mcha Mungu. Mahali popote, sokoni, Yesu ni mcha Mungu. Katika nyumba ya kina Lazaro, Yesu ni mcha Mungu. Katika nyumba ya Zakayo yule mtu mfupi, Yesu ni mcha Mungu. Akiwa katika sinagogi, yeye ni mcha Mungu. Akiwa na wale mitume kila saa, sio kanisani tu, mazingira ya kanisa, ya nyumba ya kanisani tu. Si unaona hizo sadaka ziko? Sadaka ya dua na maombi, kutenda mema na kushirikiana, sio ni nne tayari, sio ni nne. Bwana asifiwe. Sadaka namba 1, sema kutenda mema na kushirikiana. Sio sadaka mbili ambazo sio bahasha, sio. Sadaka namba 3, kwa maombi na dua. Sema maombi na dua. Hizo ni ngapi? Ni nne, sio? Ya tano ndio hii tumesomewa, Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai ama sadaka iliyo hai. So sadaka namba 5 ni dhabihu ya mwili. Endelea kusoma.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
takatifu, ya kumpendeza Mungu, Ibada yenu yenye maana. Miili yenu pia imetolewa kama sadaka.
Sadaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ndio uingie kwa bahasha, tayari kuna sadaka tano ushatoa. Bwana asifiwe. Lakini ukitoa hii na hizo zingine haziko, hiyo ni uhusiano mwema tu, uhusiano mwema, labda watu waone ulikuwa mtu mzuri, watu wa dini wakuzike vizuri, ununuliwe jeneza mzuri, ufanyiwe sherehe nzuri ukiwa na kitu yako, kwa sababu hiyo kule. Lakini roho apimaye roho ajua roho ya mtu huyu iko kwa hii mambo kweli. Katikati ya wiki nimewahimiza jambo la Yohana 4:22 na 23, wakati Yesu anasema sio mlimani wala hekaluni wanaoniabudu watakapokwenda, lakini saa imekuja na ndiyo hii, waabudu wa kweli wataniabudu mimi Baba katika roho na kweli. Roho zao zipende. Nikaweka mkazo nikasema roho yako ipende kitu unafanya. Kama ni kusifu hapa, roho yako ipende kitu unafanya. Haleluya. Si unaimba lakini roho haiko hapo. Kama ni kuomba, roho yako ipende.
Kitu inafanya. Kama ni kusifu, roho yako ipende kitu inafanya. Kama ni kutoa, vile tunasema roho yako ipende kitu inafanya. Kama ni shirika kama huu, isije mguu isikuwe mzito kuja kanisani, roho yako ipende kitu inafanya. Bwana asifiwe sana. Kama roho yako haiko kwa kitu, unang'ang'ana katika nia mbili, heri wachane nayo hiyo kitu. To be the truth. Kama unang'ang'ana katika nia mbili, maana imeandikwa hakuna awezaye kutumikia mabwana wawili. Mathayo 6:23-24. Hakuna awezaye kuwapendeza ama kutumikia mabwana wawili, atampenda mmoja amchukie mwenzie, wala ama atamdhalilisha mmoja na kumdharau mwingine. Atamtumikia mmoja vizuri na kumdharau mwingine. Huwezi tumikia pesa na Mungu the same. Kwa hivyo wapendwa, ninaongea kuhusu matoleo yaliyo mengine bali na matoleo ya mafungu la kumi na sadaka zetu za upendo na pesa na dhahabu na fedha. Kabla hatujatoa hizi, woi, roho zetu zikuwe sawa tu na Mungu, zikuwe tu sawa na Mungu. Bwana asifiwe. Roho zetu zikuwe sawa na Bwana apewe sifa. Ukishajua hayo, dada mpendwa, mwili wako ni dhabihu iliyo sadaka, na kwa sababu tulisikia na niliwafundisha deep sana, nikawaambia shetani alijua imeandikwa umekufa katika dhambi pamoja na Yesu. Na mnaamini hayo, miili yenu imekufa katika dhambi pamoja na Yesu. So mtu amekufa hawezi fanya lolote, maana amekufa. Mtu aliyekufa hawezi fanya lolote, maana amekufa. Na tukaamini kwamba tumekufa pamoja na Yesu msalabani. Lakini ijapokuwa tunaamini hayo, viungo vya miili yetu maadamu tunaishi vinafanya kazi. Miili yetu iko na nguvu. Tukikunywa uji tunasikia tuko na nguvu. Bwana asifiwe. Si kuna uji ingine inauzangwa, sijui wanaita uji wote. Si ukikunywa kuna nguvu fulani, si wamesema ama ni si ni jambo linajulikana. Bwana asifiwe. Natoa kama mfano. Amen. So, na ukikula chakula zinakuwa na energy. Na hata kama umeokoka zinakuwa na energy. Na unakuwa mtu vile mtu hukua tu. So shetani anajua huyu mtu ni mwokovu, amekufa katika dhambi, lakini mwili yake bado iko na stamina. So nitaingia katika viungo vya mwili wake, ijapokuwa roho yake imeokoka, nitaingia katika viungo vya mwili wake. Mkono itatamani kuchukua kitu ya mtu. Kama mtu ameweka simu yake mbaya, hii simu Samsung, hii Samsung gani sinanga kama hii, huyu mama haoni. Na Bwana unajua shida ninakuwa na simu, anachukua tu, si hajaokoka, si hajaokoka, amechukua ile simu nzuri akaficha, akasema akiuliza simu nitampea, asipouliza ninabaki naye. Okay? Nimeona pesa ameangusha mtu, mguu yangu inakanyaga hiyo pesa. Akiuliza ni sawa, asipouliza Mungu, Mungu, Mungu. 1,000 nimepata. Kama si niliwaambia mambo, mlikuwa hapa nikisema vile mimi niliingia kwa dhambi kabisa, niliingia kwa dhambi. Kama mimi tu nimeokoka vile nimeokoka juu ya shida. Nyumba ilikuwa haina chochote, wala unga wala hata tulikuwa tunatumia stove ile. Unajua stove ya tambi nini? Ile ya tambi ile mnatoanga nje. Hiyo na mafuta ya 20 ndio tunaweka upike nao chai na upike ukijua after hii mafuta imeisha. Sasa ukiwa mzee na hakuna kitu kwa nyumba, hakukuwa kuzuri sana. Shetani huleta roho ya hasira. Si vizuri mzee ushinde hapo, heri utoke nje tu. Wazee tuko hapa tushike vile nasema. Amen. Kama hakuna kitu, wacha kukaa hapo na hakuna kitu na mama, mtaanza kukasirishana tu. Tembea, labda utapata kibarua huko.
So nikatoka nje nikatembea, nikapiga, nilikuwa nakaa tu hapa chini, nikapiga hii, nikaingia kwa hizi, sijui nikaangalia, nilipita nikaenda, naomba tu Mungu nisaidie, si kuzuri kwangu. Nikafika piu guy, na najiongelesha. Shida ni mbaya, shida mtu jiongelesha bila kujua, mpaka mdomo unajiongelea kujua shida. Nikaenda hivi pale soko ya mawe hapo nyuma, mtu alitoa wallet hivi, kutoa wallet hivi, pesa ikaanguka. Nikasema ndio hiyo. Kai, hakukuwa na mtu mwingine, ni mimi tu na nyuma. Nikasema hii hapana, hii hapana. Na najua ilikuwa pesa ngapi? Si mingi, only 100. But unajua 100 kama una ina maana, ina maana. Unajua hivyo? Yeah. Kuna saa unaweza kosa hata shilingi 10 ya kununua mahindi, unasikia mahindi inalia twa twa. Lakini hata hiyo hauna. So nikachukua ile, nikasema Mungu please, Mungu please, elewa, please elewa. Mkono iliyochukua si ni mkono, ndio hiyo hiyo mkono inasoma Bible, inafungua Bible. Dhamiri yangu ilinishtaki, sikufanya vizuri, maana labda yule mtu hiyo pesa ndiyo alikuwa nayo mbele na mwili. So nikafikiria maandiko haya ya viungo vya miili yetu yalinikujia wakati huo, hiyo Warumi 6:13. Basi msikubali viungo vyenu viwe silaha isiyo haki mbele za Mungu, bali vitoeni viungo vyenu kama silaha. Nasikia inaitwa kama silaha, silaha. Biblia ya Kiswahili inaita silaha ya kumpendeza Mungu, iliyo haki mbele za Mungu. Praise the name of Jesus. Nimetoa hiyo mfano ili kuweka mkazo mambo ya miili yetu, miili yetu. Nimesoma Romans chapter 6 verse 13. Romans 6:13. Present and do not present your members as instruments of unrighteousness to sin, but present your members as instruments of righteousness to God. Present, the word is present. Kiingereza tunasema present. Do not present your members as instruments ama weapons of unrighteousness to sin, but present yourself as being alive from the dead, kama waliokufa kutoka kwa, walio hai kutoka kwa kifo, and your members as instruments of righteousness to God. So mkono yangu katika jina la Yesu, shetani, roho imeokoka, mkono yangu lazima ukubaliane na roho yangu. Macho yangu lazima ukubaliane na roho yangu. Shetani anaweza kutumia macho kukuangusha, shetani anaweza tumia mkono kukuangusha, anaweza tumia mguu kukuangusha, anaweza tumia sehemu zako zisizoonekana na watu kukuangusha, anaweza tumia akili yako kukuangusha, anaweza tumia masikio yako kukuangusha kwa kusikiza nyimbo mbaya ambazo hazipatii Mungu utukufu. So mwili wako ni sadaka iliyo hai mbele ya Bwana. Kabla hujatoa nini? Bwana asifiwe. So by the time unachukua hii bahasha, sadaka ushatoa tayari ni ngapi? Ni ngapi? Sadaka number 1, kutenda mema, na ya pili kushirikiana, ya tatu maombi, ya nne dua, ya tano mwili wako. Mwili wako. Sasa mwili wako inajumuisha viungo vya mwili. Bwana asifiwe. Nataka nisiendelee zaidi ya hapo, watoto wa Mungu. Are we together? Present yourself to God. Unaona jina present?
It is the way you go before the Lord at any given time. That word present means a lot in that context. Unaona vile utaambiwa, unaweza piga simu. Kama siku moja nilipiga simu kuitiwa kazi nikiwa kijana mdogo, rika hii ya kina Francis. Nikamwambia kijana, unataka kazi? Present yourself on Monday with a suit and a tie. Kule Westlands. Mahali panaitwa Mpaka Road, kule Westlands. Nikaenda kwa nyumba nikamwambia, mama, nimepata kazi na nimeambiwa nivae tai na suti on Monday. Na ilikuwa zile simu za booth, zile za zamani kukuwa na simu kama hizi, na ikaingia. Na ilikuwa hiyo simu inapangiwa line, inaweka shilingi 5 inaingia. Alafu hello, wewe ni nani? Unaweza kuja Mpaka Road na uvae, present, the word was present yourself very smart with a suit and a tie. Kama vile unaona brother yetu ako na suti, ako na tie. So mimi nilikuwa na matai kadhaa, so sikuwa na shida. So Monday nikang'ara suti na tai. Ndio mimi man, hiyo Westlands. Unajua Westlands ni kwa wadosi. Na saa hiyo nimetoka kwa slum. Nimeng'ara Westlands, nimepata job Westlands. Kwenda hiyo Westlands. Nikiwa mbali kama tuseme hapa Cyprus Academy hapo, nasikia watu wanapiga kelele. Nashindwa, hii ni kazi gani? Watu wanapiga kama karate. Na mimi ni kijana wa kanisa, mimi ni chairman wa youth. Nasikia hiyo. Nikashindwa, wanatoa mapepo ama nini? Ama ni maombi asubuhi. Oh, Jesus. Nikakwenda kwa gate. Kijana, karibu, leta kitambulisho yako. Ulipata mwaliko lini? Okay, ingia. Hakuna mabishano kuingia. Napata hiyo. Haya, hey. Sasa mimi ni kijana nimeokoka tu, hii nduru hii. Kukaa kidogo, muziki kawekwa ya ndio ndombolo ilikuwa imeanza. Wakafinya kazi ndombolo. Walikuwa wanasema ndombolo ya solo. Nasikia kutoka tu pale. Naona watu wanakatika, ile walikuwa na dance kama baboon. Wawili wawili. Na nikamwambia, wewe kijana, nini changamka, join with the others. Hata vile ninajaribu sasa, kwa sababu ni kazi, na niliambia baba na mama nimeenda kazi Westlands. Hata sijui ni kazi gani nimeambiwa niende, wengine wanafanya nifanye. Sasa mimi na kakoti kangu, hata vile nafanya, watu wananiangalia wanacheka, angalia huyu, huyu ako aje? Angalia huyu. Jesus. Nilikuwa kazi ya salesman. Unaona watu wanauzanga vitu kwa nyumba, anabisha kwako, anakuambia niko na kitu ili hizi vitu naweza uza, ukichukua mbili napatia hivi. Unaona hawa watu, please akikuja kwako msikize tu. Mimi niliwahi fanya hiyo kazi. Niliwahi fanya hiyo kazi. Na unalipwa kulingana na vile umeuza hizo vitu. Usimwambie toka wenda, msikie hata kama ununui, please muongeleshe tu vizuri apate. Mungu alinitoa hapo maana nilisikia roho yangu haiko. So lakini nakwamilia, nimeanza sasa mtu wa kuimba hizo nyimbo. Juu kila siku lazima tuwekewe. Sasa mimi nazienda sasa nataka. Hey. Sasa Mungu akajua aka kama mtu kanataka kuacha njia zangu kataona. So tulipoenda hapa mahali panaitwa Mirema, tumebeba vitu twende Mirema School, mavitabu za watoto na mavitu. Kuacha vitu zangu, bagi yangu kwa kisaluni fulani hapo ya mama, niende na vitu zingine kwa hiyo shule. Kurudi, kumbe hiyo bagi yangu walitoa mavitu ndani, wale watu wa saluni. So mimi nikirudisha vile vitu zimebaki, ndio turudisha kwa kampuni. Kuangalia, wakasema kijana, wewe kijana, kijana, vitu zetu umepeleka wapi? Wewe mwizi, unasema umeokoka, wapi vitu zetu? Kumbe kuna kitabu iliibiwa na wale watu, niliachia mfuko wao.
Do you know the Lord forced me, wakaniambia hiyo koti yako utatuachia? Eh? Hiyo koti yako ni pesa ngapi utatuachia? Nikabaki na kavest. Nilikuwa napenda kuvaa kavest. Nikabaki na koti, niliwacha shati na koti, nikarudi nyumbani na unaona t-shirt. Saa 1:30 naingia kwa nyumba, hata bila kuongea, wazazi wakajua mtoto wetu amewezwa. Hii story yote ni ya nini? Watoto wa Mungu, present. The word was present. I was told to go to that company with a presentation of a suit and a tie. Kuonekana hata nikienda kwa watu ninawauzia vile wanaponiona how I present myself with a suit and a tie. Hata ukiambia mtu umetoka Westlands wanaona kweli present. Present. Huwezi enda kuuza vitu na umevaa t-shirt. Present yourself with a suit and a tie. Now, according to godliness, present yourself to God. How? Present yourself to God as being alive from the dead. Romans 6:13. Present yourself always, saa yote mbele ya Mungu. Present yourself, ukienda tu mbele ya Mungu kama aliye hai kutoka kwa jitoe kwa Mungu kama aliye hai kutoka kwa nimeokolewa, ninajitolea kwa Mungu kama yule alitolewa kwa kaburi jana. Sasa hapo haina mchezo, maana umeonja kaburi na umetolewa hapo. Usijitolee kwa Mungu hivi hivi, ni kama utaki. Ni kama utaki. Present yourself kama yule aliyetolewa kwa kaburi ikafunikwa mchanga. Present yourself to God as being alive from the dead. Oh, umeonja kaburi. Sasa unajua vile unafanya. Si mchezo. Kama ni Mungu naomba, omba. Don't even look at your neighbor. Present. Wewe utae kujua, wewe unajua mahali Mungu amekutoa. Labda yeye hajatolewa kwa hiyo mambo, wewe unajua mahali Mungu alikutoa. So present yourself to God as being alive from the dead. And your members, easy members, as instruments of righteousness to God, whether they like it or not. Vidole, mguu, masikio, speak to the members of your body. Na ndio maana tukaanza kusema katika ulimi wako kuna neno la Mungu aliko mbali nawe, liko kwa roho yako na kwa midomo yako, ukapate kulinenea hali yako. Ukiona kuna jambo linakusumbua, kuambia sitaki unisumbue tena. Mguu wa klabu hautanipeleka tena, nimeingia kwa klabu nimechoka, kwa anasa sitaenda tena. Macho yangu picha za ngono na uchi hautaona tena, nimeona za kutosha katika jina la Yesu. Unanenea na itasikia, lakini huwezi kuwa wewe ni mtu mraibu wa hizo vitu na unainua mkono una it can't work. Ni lazima mwili wako iwe sadaka ya kuteketeza mbele ya Bwana Yesu. Kabla hujatoa hii ni secondary na tutatoa. Hata wakati sasa utatoa hizo sadaka tano hizo nimesema, utatoa hii na kucheka, maana sasa unajua hii inanena sasa. Lakini nikitoa hata 10,000 nitoe na Mungu hata natoa tu, niko na roho iko hapo, natoa tu. Tusimame tuombe kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Mmepata kitu wapendwa? Mtasahau. Mtasahau. Hebrews 13:16 mtasahau. Hebrews 5:7, Romans 12:1 and 2. Tunajua nitakuuliza tu hivyo sana. Nitauliza. So hilo neno likae ndani yenu hii wiki yote. Hiyo hii wiki na tumalize kusoma ile tulisoma Romans chapter 11, tuliachia 4, tufike ile 36 mwisho. Alafu hii wiki yote nataka tutafakari hiyo maneno tumeongea kuhusu hizo vitabu tumesoma, Hebrews 13:16, Hebrews 5:7, Romans 12:1 and 2. Hii wiki tembea na hiyo neno na ujizungumzie.
Amen. Nataka tuzungumze dakika moja tunapomaliza ibada ya saa hii. Neno la Mungu aliko mbali nasi, liko kwa roho zetu. Kile iko nacho ndicho hicho hicho. Don't doubt, don't doubt. Iko kwa roho yako ndiyo hiyo. Iseme, iseme na Bwana atatenda. Thank you, Lord. Natengeneza maisha yangu na Bwana, natengeneza maisha yangu na Bwana. Oh, Bwana akija anikute oh, Bwana akija
Tayari, anikute tayari,
kweli natengeneza
maisha yangu na Bwana,
kweli natengeneza
maisha yangu na Bwana. Bwana akija anikute tayari, Bwana akija anikute tayari,
nawe utengeneze
maisha yako na Bwana,
kweli utengeneze
maisha yako na Bwana. Bwana akija anikute tayari, Bwana akija anikute tayari,
kweli natengeneza
maisha yangu na Bwana,
leo natengeneza
maisha yangu na Bwana. Bwana akija anikute tayari, Bwana akija anikute tayari, Bwana akija anikute tayari.
Kanisa twatengeneza
Maisha yangu na Bwana,
twatengeneza
maisha yetu na Bwana. Bwana akija anikute tayari, Bwana akija anikute tayari,
natengeneza
maisha yangu na Bwana,
leo natengeneza tena
maisha yangu na Bwana. Bwana akija anikute tayari, Bwana akija anikute tayari,
Bwana akija
anikute tayari,
Bwana akija.
anikute tayari.
Ikiwa kuna mtu katikati yetu ungependa kurudi nyumbani kwa wokovu, inua mkono wako mahali ulipo, tuombe pamoja nawe. Ikiwa ungetaka kutengeneza maisha yako na Bwana akija, asikufuanie tena, inua mkono wako mahali ulipo, usione aibu. Watu wote wamefunga macho, inua mkono wako tu, inua mkono wako tu, nitaomba pamoja nawe. Ninaona huo mkono, inua mkono mahali ulipo. Hauna uhakika wa urithi wa mbinguni ndani ya maisha yako, uko na mashaka. Mahali ulipo tu, inua mkono. Hata sitasema uje mbele, inua mkono tu. Asante Yesu, asante Yesu. Ni wewe Bwana nimebaki nawe, ni wewe Bwana nimebaki nawe, ni wewe Bwana nimebaki nawe,
Wewe Bwana nimebaki nawe,
wa ulimwengu wakinikataa,
ni wewe Bwana nimebaki nawe,
Ambapo utaondoa macho yako kwetu. Hakuna siku Bwana uliwahi ondoa macho yako kwetu. Upendo wako hautegemei uzuri tulio nao, maana tulipokuwa wangali wenye dhambi, Kristo ulikufa kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Hatujajua bado jinsi ulivyo mwema. Kuna mambo utakayofunuliwa tutakapokuona uso kwa uso tena. Sasa twajua sadaka ya matoleo ya nyumba yako ni nzuri. Tunapotoa sadaka ya bahasha na pesa na fungu la kumi na matoleo ya upendo ni mazuri sana, lakini hayafai chochote kama roho zetu haziko katika ushirika wa ukweli. Kwa kutenda mema na kushirikiana, twatoa sadaka zinazokupendeza Bwana. Kwa kutoa maombi kama sadaka, maombi na dua kama sadaka, si kuomba tu kwa sababu ya kuomba, bali kuomba maombi, kutoa maombi kama sadaka, maombi na dua. Tusaidie kuanza kutoa maombi na dua kama sadaka. Tunapoomba tusiombe tu haraka twende nyumbani, bali roho zetu zimiminike mbele zako kutoa yote tuliyo nayo kama sadaka. Kwa machozi mengi na kilio ulimtolea yeye awezaye kukutoa katika mauti ya msalaba, maombi na dua. Wacha nia hii iliyokuwa ndani yako iwe ndani ya kila mmoja wetu mahali hapa Bwana. Thank you Lord. Tujalie Roho wako Mtakatifu. Zaidi ya yote tuitoe mili yetu kama dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza, ndiyo ibada yetu yenye maana. Tusiige ya dunia hii, bali tufanye upya nia zetu, tupate kujua mawazo yako, mapenzi yako yaliyo mazuri, ya kukubalika na yaliyo makamilifu. Baba, tusaidie mioyo yetu ipende kukupenda, maana hatujui kukupenda, hatujui kukupenda, hatujui. Tusaidie kukupenda kama jinsi inavyostahili. Nisaidie kukupenda mimi mtumishi wako kama jinsi nastahili kukupenda, maana imeandikwa pia, kama jinsi kuhani alivyo ndivyo wale wengine watakavyokuwa. Kuhani akiwa mdhaifu, watumishi wako pia watakuwa wadhaifu. Kuhani akiwa na nguvu, watumishi wako hawa watakuwa na nguvu. Baba, ninakuomba kwa unyenyekevu, nipe kukupenda kama jinsi Kristo akupendavyo, na hawa watu wako ulivyowaita kwako bila wao kufanya lolote, kwa kuwachagua tu bure, watakupenda jinsi hiyo hiyo. Mwokozi wetu, tusaidie Bwana, chochote ambacho kimekuwa kikwazo ndani yetu kinachofanya tusikujue, pata kutuondolea kwa jina la Yesu. Baba, ni asante, roho zetu zipeanwe kwako, tupende kukuabudu, tupende kuwa wacha Mungu. Bariki watu wako na mifuko yao wanapotoa sadaka zao za upendo na matoleo ya shukurani, wabariki. Na Mungu wetu, kumbuka hali yetu, maana umesema utatubariki hapa duniani kama jinsi mbinguni. Bariki mifuko ya watu wako Baba, usikubali waombe mkate. Daudi asema, nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akiombaomba mikate barabarani. Mwokozi wetu, usikubali tufike hapo, usikubali watoto hawa wako wafike hapo. Mbariki kila mmoja na kifurushi chake, mbariki kila mmoja na sehemu yake Bwana. Asante Bwana unisikiaye, nimeomba kwa mifuko yetu, Mifuko iliyoraruka Bwana ukaishone, ikaokoe kuliko kupoteza, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Walio hawana kazi wapatie kazi, kazi ambazo ziko chini kibiashara. Baba, kumbuka rehema, hawa ni watoto wako wapendwao sana. Asante Yesu, maana umetusikia. Maana ni kwa Kristo Yesu naomba na shukurani. Tunaweza kuwa mbele za Bwana katika jina la Yesu.